Guys, comment the love emoji, comment the love emoji.
Hello guys, ni aje? Thank you so much kwa wenye wali show up jana kwa burial. We did the burial yesterday and it went so well. Ilienda vizuri sana. Tulimaliza, watu walikula. It was good. So leo sina mambo mingi. Yesterday singeweza kuingia live because after everything that happened singe manage. But today nimesema let me come. Fans wa Obidan, kila mtu. There are people wenye walinisaidia. Fans wa Obidan, kila mtu. There are people wenye walinisaidia in these contributions. So leo nataka tu kuambia thank you. If wengine wajaingia, acha live iendelee endelea kujaa, I'll still say thank you bado tukiendelea hivyo polepole tu. Namba ni moja.
0741 24.
Awasieke namba zao, namba. Tunawapinia namba tu saizi.
Oh, I think tukiweka co-host. Maybe utasoma tu namba watu warudie kwa comment section.
Zero ni 07 41 24 59 08.
Yeah. Okay.
Namba ni hiyo. Sijaijua naweza soma hiyo namba na Kiswahili.
0741, guys, comment section turudie. Turudie kwa comment section.
And hiyo kwa comments.
0741, yes.
Hello Molin.
Hatuwezi guys, hii namba ni rahisi kupata kwa comment section. Hiyo namba enda kama mtu anaandika comment alafu na copy paste ama screenshot. Screenshot the number ama copy paste uende kwa M-Pesa, tutaweza kufanya hivyo. So first of all, tulikuwa na burial jana ya Milly. Thanks kwa wale ambao walifika na at least we are still here to support kidogo. So naomba wale wote ambao tuko hapa hivi guys, karibuni sana. Na maybe first of all ningetaka at least nikaribishe Brian at least atoe vote of thanks, and then from there tunaenda direct kwa people want us to contribute. We already have some money ambayo tulicollect juzi na nataka tuweze kusindikiza. So karibu sana Brian, maybe ambie ongelesha watu. So guys, comment the love emoji, comment the love emoji.
Hello guys, ni aje? Thank you so much kwa wenye wali show up jana kwa burial. We did the burial yesterday and it went so well. Ilienda vizuri sana. Tulimaliza, watu walikula. It was good. So leo sina mambo mingi. Yesterday singeweza kuingia live because after everything that happened singe manage. But today nimesema let me come. Fans wa Obidan, kila mtu. There are people wenye walinisaidia. Fans wa Obidan, kila mtu. There are people wenye walinisaidia in these contributions. So leo nataka tu kuambia thank you. If wengine wajaingia, acha live iendelee endelea kujaa, I'll still say thank you bado tukiendelea hivyo polepole tu. Namba ni moja.
0741 24.
Awasieke namba zao, namba.
Ana watu wameanza kutuma. Okay.
Sio 04 mwisho ni 08. Yeah, 04.
Watu wa moderators wafanye kazi. Moderators mfanye kazi. The correct number. Arudia namba tena.
0741 24 59 08.
Yeah. Okay. Okay, sawa. So anyway guys, let's go, let's go, let's go guys, let's go guys. We are still here to support the sister Milly. Na bado the family still needs our support. I think sasa the urgent issues ni they need to shift, and we believe Brian akona arrangement guys. Na Brian at least alikuwa anataka wanapanga at least kuhama. Maybe you can tell them maybe about maybe that arrangement. So guys, there's something that I still have maybe for Brian and the team. So hebu tusindikize do. I already have 33,000 that I want to give to Brian. So ningeomba at least guys tusindikize hata kama itafika 50K, 70, 80K, itaweza kuwasaidia kuhama because they want to shift. I think the house is a little bit expensive for them to afford. They want to get at least ile nyumba ambayo wataweza kuafford. So anyway guys, keep on sending. Number ni 07 41 24 59 08.
Yeah, tutuhamie Nairobi. Nairobi kuko aje?
Ah.
Hmm? Bado Nairobi.
Nairobi maisha niko poa. Bedha unaweza kuja tuishi Nairobi, but kama hivyo umezoea Nakuru, basi aje Nairobi pale ni maandamano.
Funny story guys, by the way. Hii ni time.
Aha.
The reason I spend in Nairobi, nilifanyiwa mambo mbaya sana.
Ulikaribishwa Nairobi?
Nilikaribishwa Nairobi. So yeah, there was a time nilikuwa na laptop ya flip, a flip laptop, and I wanted to sell it.
Nairobi hakunaga mwenyeji. Yeah.
Nilipia do fulani ya shule. At that time I was doing programming. So I had two laptops and then moja I was selling it at 60,000. Nika reduce bei na mtu akasema tufike 45. So I went to Nairobi. The first night nimefika hivi Nairobi, nimepatana na msee.
Sawa.
I think his story ni trend NGC.
Ah.
Ni msee amevaa suti, anajifanya anataka kubuy lapi, and then inafika hapo, tulikuwa hapa place ni Archives ama wapi?
Archives there.
Yeah, and then kuna bar kando, vitu kama hizo. So nimefika Nairobi, nimekuja na lapi, kila kitu kwa bag, like ndo nimeland hivi. Huyo msee akasema tupatane place fulani, amevaa suti, ako na gari. Mimi nimefika hapo,
Kuna opportunity.
kaona opportunity, kaona hiyo ni pesa, huyu msee anaongea business, ako legit, ako so real. Eventually akasema, na mwenye anataka kubuy lapi ako kwa hii building, lakini hataki kuona mwenye anamuuzia. It's like, okay, the guy amevaa suti, kwani what's up, what's the worst that can happen?
Yeah.
Huyo msee hivyo ndo alienda kabisa.
Alienda na pesa.
Aliingia kwa plaza, mimi naenda kumtafuta pale aliingia, kumbe kuna back door nyuma. Hivyo ndo alipotea, sijaimuona. I hope kama unaniona pale huko aki
Alikukoni pesa ngapi?
laptop nilibuy 60,000.
60,000.
Eh, sasa nikaa alienda tu nayo hivyo.
60K ilienda hivyo.
Alienda na laptop na bag.
Eh, na bag.
Bag ilikuwa ya 75,000, ile bag ngumu kabisa.
Ungu ngumu eh.
Eh, alafu kulikuwa na earpods ndani.
Wow, pole pole pole.
Sasa mimi nimempatia bag aende kuuza lapi, kumbe hivyo ndo ameenda.
Karibu Nairobi. Eh?
Haina shida.
Pole pole, karibu Nairobi. So guys, we are still here, we are still here. Na watu wanasema Brian mwambie Nairobi, Nakuru, but I think you guys are comfortable in Nakuru because of pia Sheila iko shule. So I think maybe au kuhama ni ngumu. In the meantime, we are still contributing guys. Namba M-Pesa ndio hiyo 07 40 07 41. Keep on repeating the number guys. Keep on repeating the number guys. 245908 08. Namba jina yake ni Brian Mungara.
Murang'a.
Moranga. Jina ya M-Pesa ni Brian Moranga. Brian Moranga guys. Maybe unaweza eleza watu maybe mmeplanaje maybe story ya kuhama nini nini.
Okay, so far
Oh,
natafuta hao bado. So if kama kuna mtu ako Nakuru anajua nyumba poa ya two bedroom, a house that looks representable, iko place friendly neighborhood, najua ni mimi na my sister, so iko place poa na bei pia iko sawa, budget iko sawa pia.
yeah. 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 Yeah.
So I'm looking for a house ya two bedroom shift.
Yeah. Yeah.
Yeah, but that's what I want to start with because nyumba yenye niko saizi inalipiwa 50,000, siwezi manage hiyo for now.
Yeah.
So I need to shift from there.
Yeah. Mm.
I have to look for a way sister yangu atakuwa anaenda shule because my sister bado is schooling. My sister is still at school, so kuna hizo mambo za fees, transportations and whatever.
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
Then mnajua hizo stories za hao shopping za nyumba lazima ni sort pia, this and that.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And also for a breakdown hii mtaniambia I had a brand ya clothing, I had a clothing brand yenye nafikiria kuiamsha tena, inaitwa Lloyd Industries.
Mm. Yeah.
I say inauza hoodies quality, hoodies quality is fiti, shorts, sweatpants.
Yeah.
It has a logo double L. Hiyo double L ni jina yangu, so it represents the L. And kuanzisha business kiasi hapo, so there's a lot nafaa kufanya, but for now I'm starting with the house. Hiyo ndio kenye nataka kuanzia saizi.
Okay. So guys, mmesikia that at least it's very reasonable. Brian na Sheila wafanyi job, na for them they'll not afford to pay a rent of more than 50K. Like the main source of income ilikuwa ni mama yake na she's no more. So guys, at least if they find something ambao ni affordable, hata something for even 20K, 15K, 25K, a nice place for them, a two bedroom, maybe one room for Brian, another room for Sheila. So guys, at least mi na feel ni poa, at least wakuwe na nyumba ambao ni affordable.
Yenye hata tukiamua kuwasaidia isikuwe inatulemea. So guys, I think pia wamesema hawezi ama waende Nairobi because of shule ya Sheila. So guys, let us support them at least kama ni kuhama. I believe hii mwezi hamjalipa rent. Yeah.
This month bado.
Or this month.
Wenye wanaulizia BNB, BNB hayuko. Hakuna BNB.
Aha. Watoto wengine wachukuliwe na the aunties. Kuna hiyo arrangement ambayo inafanyika. For now maybe I'll not want to. There's a committee ambayo pia ina try maybe kuwasaidia. So hiyo arrangement itafanyika ya watoto. But for now saizi basic need ni Brian na Sheila waweze kuhama. Muranga, Muranga, ukituma sema done. Guys, ukituma sema done, ukituma sema done. Emperor will support. If you want to support, kindly guys support right now. I'm watching from USA, how can I support? Wale ambao mko USA, mko Canada, you can use World Remit ama unaweza tumia Sendwave. Jina yake M-Pesa ni Brian Muranga. Namba ndio hiyo iko hapo juu. 0741 24 59 08. 0741 24 59 08. Ukituma sema done, ukituma sema done, ukituma sema done. Guys, mimi na believe wale ambao wamekuja hapa sasa ndio wamekuja kusupport. So ukiwa na 100, 200, 300, 500, 1000 bob itasaidia sana. Zinaona at least pia tukipiga story sana pia naona tuna time pia inasonga na wengine pia wanatoka. So ukituma sema done, ukituma sema done. Ukituma sema done. Tukipata nyumba by the guys, tuwalipia hata kama ni nyumba ya 1 year, si ndio? For 1 year at least itakuwa poa sana. Namba ina pesa inaenda kwa namba Brian 0741 24 59 08. Ukituma sema done. Comment section much. Wale mnatuma thank you so much. Wale wanatuma thank you so much, thank you so much. Wale wanatuma thank you so much, God our bless. Wale mmetuma thank you so much guys. 200, 500, 200, 500 guys, let's go. Damaris mwenyewe yuko hapa. Wala okay, nimepatana na mmoja. Wale mmetuma thank you so much, wale mmetuma thank you so much. Thank you so much for your support.
Hey, niaje?
Poa sana kwaje umwana minto.
Niko poa. Nimetuma contribution yangu. Naona watu kwa comment section wanasema ni yapi. Msimunisindikize, nisindikize.
Okay.
Nisindikizeni na hata 100, 200. Bwana Reri, nimekuona wewe nataka 5000 kutoka kwako.
Okay.
Guys, nisindikizeni.
Damako ulikuwa umetuma saa ngapi?
Nimetuma tu saa hii, sinika.
Unajua saizi imefika Minnesota.
Ndio hii Damaris Obiero.
Damaris Obero ametutumia shilingi taslim 5,000.
Yes.
Thanks so much Damaris for your support guys. Hebu tufikishe pesa Damaris ifike 10K. Tusindikize na 100, 200, 100 guys. Thanks so much Damaris.
Yeah. Yeah.
Mbiamono, mbiamono. Guys, tusindikize hii pesa Damaris.
Bwana Reli, ninakuona. Bwana Reli, sana sana nataka 5000 kwako. Hebu niambie Bwana Reli anatuma ngapi?
So far 46,000.
Sindikiza.
If you want to support
Mukifikisha 10K nitaongeza 5K ingine. Fikisheni 10K.
Aya ni sawa. Okay, tufikishe 10K uongeze 5K.
Yes.
Guys, hebu we need 5K extra. Damana tupia 5K extra. Namba ni 0741 24 59 08. Wale ambao pia mko maybe Australia, Germany, USA mngependa kusupport na you need like details. Jina yake ni Brian Muranga. Namba ya M-Pesa ni 0741 24 59 08. Aya, ukituma sema done, ukituma sema done, ukituma sema done.
Kituma sema dan tuone. Nitaongeza, msiache 5K iende hivyo.
Ukituma sema done, ukituma sema done, ukituma sema done. Thanks so much, Damaris, for your support.
Karibu.
Thanks so much, Damaris, for your support. Wale mmetuma, thank you so much. Ukituma 100, 200, let me know. Tuma 100, 200, let me know. Comment done, comment done.
Aya, kuna mwenye amesema Dan Masi, wacha ni share live kwa Tunda.